Imamu Shabi rahimahullah taala ilikuwa yuko katika darsa yake, yofundisha halaka kila siku, yofundisha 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 yofundisha. Ilikuwa kuna mtu arabi mbedui yuko pale, kila akija Imamu Shabi rahimahullah taala katika darsa huyu hudhuria. Yafika wakati wa kuuliza maswali, watu wanauliza, yeye haulizi, amenyamaza tu. Siku miongoni mwa siku Imamu Shabi rahimahullah taala anamuuliza yule mtu, mbona wewe uko hapo wafuatilia darsa zangu lakini uulizi chochote? Yule mbedui akajibu akasema, askutu fa aslamu wa asma'u fa a'lamu wa inna hadha almar'i min lisanihi yaudu ila ghairihi wa hadhuhu min udhunihi yaudu ilayhi. Na nyamaza ili nisalimike, na nasikiliza ili nielimike. Kile unachokiongea kinaenda kama ni faida kinaenda kwa mwingine, na kama ni madhara kitakudhuru wewe na mwingine, lakini kile unachosikiliza kitakunufaisha wewe. Anasema mmoja katika masahaba ridwanullah alaihim, Amr ibn al-As anasema, alkalamu kaddawa in aqlalta minhu nafaa wa in aktharta qatala. Maneno ni kama dawa, ukitumia kidogo kidogo itakunufaisha, lakini ukitumia kwa wingi itafanyaje? Itakuua. Umeandikiwa dawa meza mbili asubuhi, mbili mchana, mbili jioni, wasema a, wacha nitazichanganya zote sita kwa wakati mmoja, utapona ama utaangamia. Kwa hiyo maneno kama dawa. Sema mshairi, anta minas samti aminu zalali wa min kathiri lkalami fi wajali la taqul alqawla thumma tutbi'uhu ya laita ma kuntu qultu lam aquli. Asema hakika wewe kwa kunyamaza kwako umesalimika na teleza teleza, na kwa wingi wa kuongea uko katika uoga na uko katika tahadhari. Usiseme maneno kisha ukafuatisha, laiti singesema, laiti sijasema. Tuchunge maneno ambayo kwamba tunatoa, maneno yetu ambayo kwamba tunatoa yanatutia katika hasara na matatizo mengi sana. Namaliza na kisa hichi. Kulikuwa na watu wawili, mmoja yuuza siki na mwingine yuuza asali. Kati ya siki na asali ipi nzuri? Kati ya siki na asali ipi tamu? Kati ya siki na asali ipi na faida nyingi? Asali. Lakini huyu anauza siki kila siku yamaliza madazen madazen madazen. Yule anauza asali akiuza chupa mbili basi ameuza nyingi sana. Sasa ikawa shangaa watu, kwa nini wananunua siki madazen yaisha, asali yangu ni chupa mbili tu watanunua kwa siku. Akaenda kwa yule anayeuza siki ili ajue labda amepetiwa dawa na wazee ama wataalamu. Mnajua wataalamu? Maanake wanaitwa wataalamu siku hizi, ama waitwa matabibu, waitwa matabibu. Vipi, mbona wauza sana? Aweza kuwa mpewa ile ya kuvutia wateja. Masikitiko ni tabibu ambao kwamba yokupatia dawa wewe ya kuvuta mteja, lakini yeye hatumii dawa hiyo kukuvuta wewe mteja wake, isipokuwa kuweka kibao barabarani. Hiyo ndio masikitiko. Yaani wewe utapewa dawa uvute nani? Mteja. Lakini yeye akitaka kuvuta mteja yeye aweka kibao barabarani pale. Tabibu wa biashara, tabibu wa mapenzi, tabibu sijui wa nini, yeye weka kibao, lakini wewe wapewa dawa. Hii ndio masikitiko. Sasa yeye na kwake, niambie bwana, kuna siri gani? Ambaye hakuna siri yoyote isipokuwa mimi nauza siki kwa ulimi wa asali na wewe uza asali kwa ulimi wa siki. Sasa ndo maana siki yangu yanunuliwa na wewe asali yako bakia nao mwenyewe. Bimaana mimi natoa maneno mazuri matamu kama asali, watu hawajali machungu ya siki, wanavutiwa na utamu wa maneno yangu ya asali. Lakini wewe uko na asali tamu, lakini maneno yako machungu. Ndio maana watu hawataki kitu chako kitamu, kwa sababu maneno machungu, kitu chako kitakuwa kitamu vipi? Sasa ni sisi tuchunge maneno yetu tunaotoa, Tuangalie, je, maneno yetu yatamfanya mwenye dhiki kuwa na faraja, mwenye huzuni kuwa na furaha, au maneno yetu yatamfanya mtu ambaye kwamba yuko na furaha apatwe na huzuni na yuko na faraja apatwe na dhiki? Tuchunge maneno yetu. Allah tabaraka wa taala tusamehe yale yote tuliyoongea kuwakwaza wengine na kuwatia huzuni, na atujalie sisi ni wenye kuwa faraja na furaha kwa wale wengine watakaosikia maneno yetu. Ikiwa hatuna sadaka ya pesa kuwapa, basi alkalimatu tayyibatu sadaka, maneno mazuri ni sadaka. Huenda baadhi yetu tukajitetea, hatuna pesa, tutatoa nini sadaka? Lakini fakiri wa kweli si aliyokosa pesa kutoa sadaka, bali ni yule aliyokosa maneno mazuri kumpatia mwenzake. Huyu ndo fakiri wa kweli. Fakiri wa kweli si aliyokosa pesa kutoa sadaka, bali ni yule aliyokosa tabasamu na bashasha kumtabasamia mwenzake. Leo yani mtu ile aonekane yuko na msimamo na dini ni pale atakapofurafura sana. Kila ukimwona nkasirika, sura ya mbuzi ankunja sura, ndio yaona kwamba yuko na msimamo na dini. So subhanallah, dini haiko huko kabisa, dini haiko huko. Tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, kumtabasamia ndugu yako Muislamu ni sadaka. Lakini yako wapi mtu atamtabasamia kafiri ambao kwamba tumeambiwa sisi tusiwapende, lakini Muislamu mwenzake anamfuria, alafu kwambia hii ndo manhaj, hii ndo manhaj. Hiyo si manhaj. Mimi nasema na nitabakia nikisema hiyo ni uhuni, si manhaj. Lakini tuketi chini kubainishiana manhaj ni gani, bila shaka wale ambao kwamba ni wazuri watazidi kuwa wazuri, na wale ambao kwamba tunaona ni wabaya watabadilika wawe wazuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Sisi tuishi kama daktari, tusikimbilie kummaliza mgonjwa, bali tukimbilie kuumaliza ugonjwa. Tuishi kama mchezaji mpira, yeye waenda mbio atakavyoenda, hata kama atachezewa rafu, atavunjika mguu, atateguka kidole, lakini ajali masaibu yote na mkumba, muhimu apate bao ili apate ushindi, si ndio? Lakini wengi wetu tumechagua kuishi kama refari, kazi yetu kutafuta makosa tupige firimbi. Sisi tutafuta makosa tutupige firimbi. Sasa wewe jichagulie, wataka kuishi kama mchezaji upate ushindi, ama utaka kuishi kama refari upige firimbi? Khiari ni yako mwenyewe.